Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Tunarejea tena semina namba 2 juu ya dua yetu ya leo, ambayo dua hii inakwenda kwa anwani dua ya Qum Qum ya Habibi Kamtanam. Qum Qum ya Habibi Kamtanam ni maneno ya lugha ya Kiarabu yakiwa na maana simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala. Hii ni khutba ya dua ambayo itatangulia. Dua ambayo itatangulia ni taalifu alqulubi, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziunganishe nyoyo. Ikiwa wewe ni mfanya biashara, dua hii ya leo muombe Mwenyezi Mungu aunganishe nyoyo baina yako wewe na wateja wako. Kama ulikatikiwa na wateja katika biashara yako, mwambie Allah aunganishe nyoyo baina yako wewe na wateja wako, ajalie mahaba. Lakini pia kama unaye mume, zamani alikuwa anakupenda sana na alikuwa akikutendea kila lililokuwa jema, lakini ghafla amebadilika mume au mke kabadilika, min alhubbi ila albughdhi, kutoka kwenye kukupenda kuja kwenye chuki, anakuchukia sana, na pengine ndoa hivi sasa ina hen hen, kama ni kamba, kilichobakia ni uzi tu ndio umejishikiza. Sasa dua ya leo muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aunganishe moyo baina yako wewe na mumeo au baina yako wewe na mke kupitia dua ya Taalifu Alqulubi, ambapo hutuba yake ni dua ya Qum Qum ya Habibi Kamtanam. Lakini kama wewe ni mfanya kazi, umeajiriwa, unaye bosi wako. Hapo zamani bosi wako alikuwa anakupenda, anakutanguliza mbele katika kila jambo, lakini ghafla mambo yamebadilika, min alhubbi ila albughdhi, badala ya kukupenda siku hizi anakuchukia. Sehemu pekee ya kukimbilia ni kwenye vikao vya dua kama hivi. Utaweka nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunganishe baina yako wewe na bosi wako, yawepo mapenzi na upole badala ya chuki na makasiriko. Hii ni dua ambayo inaandaliwa rasmi siku ya Ijumaa, na kwa sababu maisha ndiyo kila kitu, maisha ndiyo kila kitu. Watu tunakwenda mbio mchana kutwa, wakati mwingine usiku kucha watu hawalali kwa ajili ya kuyaweka sawa maisha, na ndio maana tumeiandaa siku rasmi ya Ijumaa, tumfikishie Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zetu za kimaisha. Lakini inawezekana wewe ni mama, una watoto. Zamani watoto wako walikuwa wanakujali sana, wanakuheshimu, Wanakusaidia, lakini wamebadilika ghafla. Na sio kubadilika tu, kuna wengine wanaitwa ni wachawi na watoto wao. Sasa kwenye majlisi kama hii muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii ya leo ya Kumkum ya Habibi, Mwenyezi Mungu aunganishe mapenzi baina ya moyo wako wewe na watoto wako. Nyoyo za watoto wako Allah azielekeze kwako kwa mapenzi. Na hivyo hivyo hata jamii inakuchukia, maanake mashtaka kama haya tumekuwa tunayapokea. Mtu anasema mimi nachukiwa na watu bila sababu, watu wananiita mimi ni mchawi na hali ya kuwa uchawi siujui. Itumie siku ya Ijumaa. Hizi nyoyo huwa zinalala jamani, zinataka ziamshwe. Ndio maana unaona katika dua yetu ya Kumkum ya Habibi inafunguliwa na maneno yanayosema ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, ni ajabu sana kwa mwenye kupenda vipi analala. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Yaani huu ubeti wa kwanza unamwambia Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, kama ambavyo mwenye kupenda huwa halali, na mimi nataka huyu mume wangu au bosi wangu au wateja wangu waamke wasilale, kwani ni mara ngapi wanalala? Maana kuna wengine hawajui maana ya hii dua. Unaposema ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, ni ajabu kwa mwenye kupenda vipi analala. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe mpenzi wangu, mara ngapi unalala? Maana yake unamwambia Allah, e Mwenyezi Mungu, kama ambavyo mwenye kupenda halali, na mimi nataka mpenzi wangu fulani moyo wake uamke usilale, kwani ni mara ngapi unalala? Lakini ubeti wa pili unasema talibul jannati la yanam, mwenye kutafuta pepo huwa halali. Hivi ikiwa wewe unaitafuta pepo unaweza ukalala? Ndio maana tunaona kuna baadhi ya watu wanasimama usiku kufanya ibada. Wanafanya ibada kwa nini? Talibul jannati la yanam, mtafuta pepo halali. Qum qum ya habibi kamtanam, kama ambavyo mtafuta pepo huwa halali, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Yaani kana kwamba unamueleza Allah, e Mwenyezi Mungu, kama ambavyo mwenye kutafuta pepo huwa halali, na mimi nataka mpenzi wangu fulani asimame kwa mapenzi juu yangu mimi. Kwa nini mara ngapi amekuwa akilala? Hii dua ya Ijumaa ni muhimu sana, watu hamjui tu maana yake. Lakini ubeti wa tatu unasema khaliqul laili la yanam, aliyeumba usiku halali. Aliyeumba usiku ni nani? Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu huwa analala? La ta'khudhuhu sinatun wala naum, haumchukui kusinzia wala kulala. Maanake kusinzia na kulala ni vitu viwili tofauti. Ile sinatun ni ule usingizi wa mwanzo mwanzo, huku unajua yale yanayotendeka, lakini wakati mwingine upande mwingine umefanya nini? Sasa yeye Allah hachukuliwi na kusinzia wala kulala. Sasa hapa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo wewe Allah hulali, na mimi ninakuomba kwa sifa ya kutokulala uamshe moyo wa mpenzi wangu, kwani ni mara ngapi amekuwa akilala? Sasa maneno haya ni marefu, lakini yanakwenda khaliqul khalqi la yanam, mwenye kuumba viumbe au aliyeumba viumbe halali. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Lakini kuna ubeti unaosema al-ashiqu wal ma'shuqu la yanam, mwenye kutamani na mwenye kutamaniwa, hawa wawili huwa hawalali. Yaani wewe ukimtamani mtu ukampenda, si ndivyo? Na yule unayempenda naye akahisi anapendwa, hawa wote wawili huwa wanakosa usingizi. Huyu mwenye kupenda Usiku kucha atakuwa anafikiria kule kupenda kwake, na huyu mwenye kupendwa naye anafikiria hivi, kweli ananipenda huyu? Maana kupendwa wakati mwingine pia ni raha, eh? Kama ambavyo wewe unayependa ukipenda na yule umpendaye akakupenda unahisi raha, ndivyo ilivyo. Sasa pana maneno yanasema al-ashiqu wal-ma'shuqu la yanam, mwenye kutamani na mwenye kutamaniwa hawa hawalali. Qum qum ya habibi kamtanam, simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Yani kana kwamba unamueleza Allah, kama ambavyo wenye kutamani na wenye kutamaniwa huwa hawalali, na mimi ninataka mume wangu au mke wangu au wateja wangu au bosi wangu moyo wake usilale kwa mahaba juu yangu mimi. Nipendwe kazini kwangu, nipendwe katika biashara yangu, nipendwe katika jamii. Ndio maana siku zote nimekuwa na kuelezeni dua hii haija specialize katika masuala ya mapenzi tu, hata biashara, kazi na kadhalika. Na kule Nera walipoiheshimu, kule Nera wakati tupo, walipoiheshimu wale waliokuwa wanahudhuria kwenye hizi dua, wengi waliolewa na wengi walifanikiwa katika biashara, wengi walifanikiwa kwenye kazi. Siku hizi mtu anakuja Ijumaa hii, Ijumaa inayofuata humuoni. Akija Ijumaa inayofuata, Ijumaa inayofuatia humuoni. Mwenyezi Mungu anapenda kubembelezwa sana, kwa sababu hali anazozitumia Allah kuwajibu watu dua ni hali ngapi? Tatu. Imma an yuajila lahu da'watahu, unaweza ukaomba Mungu akakupa pale pale, hiyo ni hali ya kwanza. Unaweza ukaomba Mungu akakutunzia yale maombi, anakuja kukupa akhera. Unaweza ukaomba dua kubwa akakuondolea matatizo makubwa kulingana na ukubwa wa dua ulioiomba. Sasa omba kwa kurudia rudia, Allah anapenda. Ndio maana zamani, kwa sababu tulifanya sana semina kule Nera, watu walikuwa wanadumu kwenye zile dua na wengi walifanikiwa. Kuna wengine wananiambia, Shekhe bana, mimi nimeolewa na shida yangu ilikuwa ni ndoa, lakini mume wangu haniruhusu kuja kwenye dua. Namwambia okay, endelea, kwa sababu hilo ndio ulikuwa unatafuta, umelipata, usimkere mumeo. Kuna mwingine anakuambia, Shekhe bana, mimi nilikuwa nakuja kwenye dua ya Qum Qum ya Habibi, shida ilikuwa ni kazi, nimepata kazi, nimebanana shekhe, siwezi kuja katika dua. Hilo ndio ulikuwa ukilitafuta, endelea na kazi, hayo ndio maisha. Watu walifanikiwa sana walipodumu kwenye dua za siku ya Ijumaa. Lakini pia nitasema na mtu ambaye ameolewa na mfanya biashara, lazima tuwe na lugha nzuri. Kuna mtu mwingine anakuwa na lugha mbaya kwa sababu anajua siku Qum ya Habibi iko, nitakwenda kumkomesha huyu mume wangu. Kwa hiyo anakuwa na jeuri. Lazima uwe na lugha nzuri, pamoja na kwamba unampiga mumeo Qum Qum ya Habibi, lakini muhendo mumeo, tengeneza ulimi. Maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Ulimi wa pilipili tafadhali usiutumie, unatenganisha wawili. Ulimi wa pilipili, mume anazungumza, we hunyamazi na we unasema, mnashindana. Yaani unataka kumuonyesha mumeo kwamba wewe sasa umeshindikana, unashindana na mume wako, anasema na wewe unasema. Kuna bwana mmoja alimwambia mkewe, akamwambia ana la tankurini naqra kidafa marra fa anti la tadrina kaifa almughayyab, mke wangu usinidokoe dokoo mara kwa mara kama mdokoo wa ngoma, we hujui aliyefichwa ana maamuzi gani. Ana la tankurini nakra kidafa marra, usinidokoe dokoe mara kwa mara kama inavyodokolewa ngoma. Fa anti la tadrina kaifa almughayyab, wewe hujui ana maamuzi gani aliyefichwa. Mnamjua aliyefichwa? Aliyefichwa moyo. Wewe ushawahi kuona moyo wa mtu? Sasa unamdokoa dokoa mtu mithili ya ngoma, hujui ule moyo wake una maamuzi gani. Anasema na wewe unasema, unyamazi, hujui alofichwa na maamuzi gani. Akamwambia faya abaki qalbi walqulubu taqallaba, iko siku moyo wangu mimi utakukataa wewe, kwa sababu nyoyo zina kawaida ya kugeuka. Fa inni raaitu alhubba wal adha Mimi nimeona mapenzi na maudhi fil qalbi idha jitamaa, viwili hivi vikikutana katika moyo mmoja, lam yalbathi lhubu yadhhabu, penzi huwa halikai, huwa linakimbia. Yaani kwenye moyo mmoja, huu moyo utunze mapenzi, utunze na maudhi, vyote vikae moyoni, haiwezekani. Kukikutana mapenzi na maudhi kwenye moyo huu, ili penzi huwa linakimbia, maudhi ndio yanayobakia. Sasa akishabakia maudhi, huyo mume utaishi naye? Atakuacha. Kwa hiyo msiwadokoe dokoe waume zenu kama vile zinavyodokolewa ngoma. Anasema na wewe unasema, kubali kushindwa. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo kubali kuwa chini. Mafahari wawili hawakai zizi moja. Lakini pia unapokuwa umeolewa, yale mahaba uliyomwonyesha mume zile siku za mwanzo mwanzo, endelea kumuonyesha, kwa sababu kuna wakati mwingine watu huwa wanatengeneza mazoea, na hasa akishasikia kwa Abu Jadawi bwana, siku ya Ijumaa kuna dawa za bure na kuna kumkum ya habibi, mimi naenda kumkum ya habibi, atanifanya nini tena? Na mume akizidi kuwa kondoo, basi na yeye ndio anazidisha kumkomoa. Yale mapenzi uliyoyaonyesha mwanzo yaendelea kuyaonyesha, usichoke. Kama ulizoea kujiremba huko mwanzo, unapiga zile injo face, lipstick ile mapafyumu unajitia, endelea kufanya hivyo. Kuna mama mmoja alikuwa anamuhusia mwanawe wakati ule anaolewa, anamwambia, ewe mwanangu, innaki farakti aljawa alladhi minhu kharajti, wewe unaepukana na anga ambayo umetokea, ila baiti lam taarifihi, unaenda kwenye nyumba ambayo huijui, wa karina lam taalifi, na umempata rafiki ambaye hujamzoea. Ni maneno ambayo mama anamwambia mwanaye anayeolewa kwamba mwanangu, unaiacha nyumba ulokuwa umeizoea, unakwenda kwenye nyumba ambayo hujaizoea na unampata rafiki ambaye hujamzoea. Fakuni lahu amatan, jifanye kwa huyo mwanamume kama vile mtumwa. Yakun laki abdan washika, ukijifanya kwake yeye ni mtumwa, yeye atakuwa ni mtumwa wa kukokotwa na kamba. Yaani ukijifanya we ni mtumwa kwa mume wako, yule mume ndio anazidi kuwa mtumwa wa kukokotwa na kamba, unakuwa unamvuta, kata huku, twende huku, twende huku. Watu wanasema karogwa yule, kumbe we ulianza ukajifanya mtumwa kwa mume, sasa yeye ndo kapitiliza kabisa, kama kawa mtumwa wa kukokotwa na kamba. Kisha akamwambia, hakikisha tatafaqad mawaqia ainihi, hakikisha ile sehemu ambayo jicho lake linatazama, hakikisha inakuwa safi. Fala taqa'u minki ala qabihi, akikutazama asitazame sehemu chafu. Ni mama anamuhusia mwanawe, tafakadi mawaqia ainihi, hakikisha unakagua ile sehemu ambayo jicho la mumeo linatazama. Fala taqaa minki ala qabihi, lisitazame sehemu chafu katika mwili wako. Wauza samaki, unapanda na shombo ya samaki kwenye kitanda cha mumeo. Muuza samaki, unapandaje na shombo ya samaki kwenye kitanda cha mumeo? Husugui miguu, miguu mpaka inachana chandarua. Ukimgusa mwanamume utafika katwa na wembe. Wapo watu wana vizaka, hakuna yani hawana muda kabisa wa kusugua miguu yao. Yani ukimgusa ile usiku mwanamume na ule mguu wako unamkata hivi, asubuhi anaamka ana kidonda. Hii ni hatari sana. Na mijasho yako unapanda kitandani, huendi kuoga.
Mama mwenye hekima na busara anamwambia mwanawe, tafaqadi mawaqia ainihi, hakikisha jicho la mumeo linatazama sehemu safi katika mwili wako. Wala yashumu minki illa atyaba rihi, anamwambia hakikisha mume wako hanusi kutoka kwenye mwili wako isipokuwa harufu nzuri. Kuna mtu mwingine kagombana na mswaki, yaani mswaki kwake yeye ni bomu, dawa ya meno ni kwake yeye super glue, akipiga mdomo utagandamana. Sasa mume unafikia anapenda vitu kama hivyo, si ndio? Ile kero na mapenzi vikikutana kwenye moyo mmoja, mapenzi huwa yanafanya nini? Harufu mbaya ni kero. Kuna mtu mwingine shekhe, humu sokoni ukipita ukipishana naye tu, kile kikwapa kile, harufu yake chungu inakera huku mpaka unafanya maanake imekimbilia huku. Sasa huyo umekutana naye barabarani, vipi ukijifunika naye shuka moja? Hiyo ndo umepishana naye tu hivi. Kuna harufu ya kikwapa jamani, ni chungu nyie. Uchungu siku zote unakimbilia wapi? Sasa iko harufu ya namna hiyo. Sasa wewe uko hivyo alafu kumkum ya habibi bwana, kumkum ya habibi. Kumkum ya habibi na uvundo wapi na wapi bwana? Kwa hiyo mnapofanya kumkum ya habibi na nyinyi jitengenezeni huko. Usiku mko wawili na mumeo, sio umekalia mibaibui tu, umejitanda mibaibui. Vaa tight, vaa mini skirt. Tamba chumbani, zunguka huku na kule. Mumeo akuone, muonyeshe maungo bana. Sasa usipomtangazia biashara mumeo, wewe unataka kumtangazia nani? Haya, hata wewe ambaye unauza mgahawa lazima uwe na lugha nzuri, uwe msafi. Hata ukiweka ile kumkum ya habibi inatengeneza. Kwa inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe kwa haya tunayoendea na atusamehe madhambi yetu. Innahu huwal ghafurur rahim. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.